Saluvia, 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 Saluvia mama.
Suleiman bin Daud.
Ya kutoka bahari.
Naona umejisahau sana.
Najua majukumu yangu na nashangaa wewe kuja kuingilia majukumu.
Ungekuwa umefanya vile ninavyotakiwa, mimi nisingekuja huku duniani. Ila kwa kuwa unaenda unavyotaka wewe, ndio maana nipo hapa. Natambua kwamba mimi ujaji wangu huu sio heri. Na kuja kumwaga damu za wanaobishana na mimi.
Jafar, tambua yule ni dada yangu na sitokaa kuona anahuzunika wakati mimi nipo.
Saluvia, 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 Saluvia mama.
Hivi Matembele nimemkuta? Sema shida yako. Kwani unajikuta nani katika hiki kijiji? Sasa kuuliza wewe. Yaani sijui mtu umetokea wapi, mtu ajabu ajabu hatujai hata kukuona hapa katika hiki kijiji. Alafu sikia, Matembele ni mpenzi wangu tena nampenda sana. Ukitaka tugombane, endelea kukaa katika hii nyumba, utanijua mimi ni nani. Nadhani unijue. Na ukitaka unijue vizuri, muulize mtu yote kuhusu hichi kijiji, muulize Aikam. Unijui eh? Unijui. Sasa sikia, Matembele naomba uniachie, ni wa kwangu. Matembele ni wa kwangu, umenielewa? Hivi wewe mtu aina gani wewe? Umeolewa? Mbona si hatukujui hata mchele hatujachambua hapa? Mtu unakuwa na shobo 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 shobo. Yaani wewe ikiwezekana hata nauli ya kujia hapa umejileta mwenyewe, mpumbavu wewe. Yaani nikija hapa siku nyingine sikukuta. Yaani nilivyokuja leo sio nitakavyokuja siku nyingine. Kwa hiyo kwa usalama wako naomba uondoke. Tena naomba uondoke mbali na hiki kijiji, uniachie Matembele wangu. Sio unanielewa? Ukitaka tuendelee kugombana, endelea kukaa katika hii nyumba. Kwa hiyo
Saluvia, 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 Saluvia mama.
Niwahi msikitini.
Makanzu.
Ongeza ya nyumbani.
Sijaja hapo kwa masiara.
Wewe nani?
Sina muda wa kujitambulisha. Nimekuja kukupa taarifa. Huyu mwanamke mnayeishi naye hapa ndani wewe na mdogo wako Matembele. Sio binadamu wa kawaida ambaye yeye ni mchumba wangu mimi ninayetarajia kumuoa. Hivyo nimekuja kuwapa taarifa mkae naye mbali. La sivyo mtakuja kunilaumu. Msitake vita na viumbe wa moto hata siku moja.
Shikamoo. Kaondoka.
Saluvia, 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 Saluvia mama.
Salvia.
Bin Daud.
Jafar.
Hivi niongee mara ngapi ili unielewe?
Kila siku nihangaike juu ya mapenzi yako. Nini nimekosea kwako?
Hivi nikwambie mara ngapi kwa sikuhitaji?
Kiukweli nakupenda sana. Na hata ukitaka damu ya dunia nzima nikusanye nikupe wewe ili tu uwe wangu. Nini unataka? Hata vyeo vya nyumbani kwetu nikupatie Salvia ili uwe wangu.
Sina cha kukusaidia kingine zaidi ya kukuambia sikuhitaji na mpenzi wangu ninayempenda.
Kwa sababu ya binadamu hauoni unadhalilisha ukoo wetu,
Unadhalilisha jamii yetu.
Sawa, nimekubali kuwa mtumwa kwako, lakini hizi salamu zitafika mpaka kwa kaka yako.
Naona sasa hivi umeshakuwa kiburi sana.
Unajibu vile unavyotaka na umeshanisahau mimi ni nani. Unahisi wanadamu watakupa nini?
Salvia, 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 Salvia mama.
Aika.
Wewe ni nani?
Ni mapema sana kulijua hilo.
Umefuata nini hapa?
Mimi nimekuja hapa kukusaidia.
Na kwa nini unisaidie?
Najua unahangaika sana na mapenzi. Kuna mtu unampenda, yeye hakupendi. Kwa hiyo nimekuja hili kukusaidia.
Unamaanisha nini? Yani msaada upi?
Kuna mwanamke ambaye anaishi naye Matembele. Na huyo mwanamke sio binadamu wa kawaida, ni jini. Kwa hiyo nimekuja kukupatia kazi hii uifanye. Baada ya kukamilisha kuifanya kazi hiyo, na hakikisha Matembele atakuwa wako milele daima.
Wewe ni nani na kwa nini unanisaidia?
Aika, mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hivyo najua kila kitu kinachoendelea. Kwani humpendi Matembele? Kubaliana na mimi ili nikusaidie. Mtu unayempenda wewe tayari ameshapendwa na jini.
Kazi gani?
Shika hii dawa.
Hii dawa naifanyaje sasa?
Hiyo dawa utafika nyumbani kwa kina Matembele, utamkuta yule mwanamke akiwemo pale nyumbani. Utaifungua hiyo dawa kisha utamwagia huyo mwanamke. Atapotea katika uso wa dunia mara moja. Ningeifanya mimi mwenyewe hiyo kazi, lakini ninapokaribiana naye tu karibu yule mwanamke, mimi ananijua vizuri sana harufu yangu.
Sawa.
Nakusaidia ili uweze kumpata Matembele kwa urahisi zaidi. Fanya nilivyokuambia.
Salvia, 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 Salvia.
Suleiman bin Daud.
Jafar kutoka bahari ya Shamu.
Naona umejisahau sana. Duniani kuja kufanya mapenzi au kuja kufanya kazi niliyokutuma.
Nilishakwambia Jafar, acha kuingilia majukumu yangu. Yule ni dada yangu. Na najua majukumu yangu.
Na vipi kuhusu mapenzi yangu mimi? Vipi kuhusu uhusiano wangu? Umeshasahau?
Nikwambia mara ngapi kuwa sikuhitaji na mpenzi wangu ambaye nampenda.
Binadamu.
Nafuata hisia za moyo wangu.
Sikiliza Jafari, nilishakwambia huyu dada yangu. Siwezi nikaona anadhurika katika kipindi mimi nipo.
Suleiman, na kuahidi naondoka, ila nikirudi duniani patatapakaa damu, na sio ya wanadamu tu, hadi nyinyi viumbe wawili hapa mbele yangu.
Saluvia, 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 Saluvia mama.
Hebu niache bwana.
Hata salamu.
Hivi wewe huwezi kupishana na mimi mpaka unikele? Kwani salamu lazima?
Salamu ni lazima, pia ina heshima yake.
Habari yako?
Nzuri. Rudi kwanza. Na hicho mkononi ulichoshika ni nini?
Maisha yangu ni jukumu langu. Sio kila ninachokifanya mimi wewe ukijue. Sijui unanielewa.
Iko kitu kitaleta madhara, kitaleta athari kubwa sana.
Afu imefika hatua sasa hivi sikuogopi. Yaani kila muda ni kazi ya kunitishia tishia tu, kila muda kazi ya kunitishia tishia tu. Yaani sikuogopi kwa lolote sasa hivi.
Eti uniogopi mimi mbuzini? Ah. Sawa, tutaonana. Si uniogopi, tutaonana.
Unachotaka kukifanya kitakukuta.
Hivyo umekosa wanaume huko ujinini, si ndio? Kwani mnapenda kuharibu maisha ya watu? Wewe jini, mwanaume binadamu, mnazaa nini? Hebu ondoka utuachie maisha yetu. Alafu ulichokuwa unakitaka umeshakipata. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Saluvia, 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 Saluvia mama.